Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Bwana, moja kati ya mtu ambaye amehudhuria kwenye shughuli hii ambayo inasemekana inazungumzwa Ongea na Mama ni mama wa Patrick ambaye ni mwigizaji wa filamu mbalimbali na sasa hivi anaonekana kwenye tamthilia nyingi nyingi, anafanya vizuri sana. Kwanza mama, umejisikiaje kwa moja kati ya mtu ambaye umehudhuria kwenye Ongea na Mama ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Najisikia vizuri sana kwa sababu mama ameshatuonyesha njia. Naweza kusema naiona nuru mikononi kwa mama. Yes.
Sawa, mama amekuja na ameonekana design fund kama kuwapa kipaumbele wasanii. Hili ukiwa kama mama ambaye upo kwenye tasnia ya Bongo Movie, hili unalichukuliaje kwa upande wako?
Nalichukulia vizuri kwa sababu ameona mchango wetu. Sanaa tumeanza muda mrefu, lakini kulikuwa kuna vitu bado vilikuwa havijawa sawa. Kuanzia alipoanza kuondoka marehemu hayati Mheshimiwa Magufuli, yeye amekamata tena kijiti na wanatoka katika nafasi nzuri kama marais wengine wote waliokuwa wamepita, wakati tayari sanaa imeanza kuwa iko juu Tanzania. Kwa hiyo mama, hicho anachokifanya sasa hivi ni kutupa heshima sisi wasanii, kwa sababu duniani msanii ni mtu ambaye anaheshimika sana na mwanamichezo, na wao ndio wanaitangaza nchi kwa urahisi zaidi. Sisi ndio tunaifikisha ujumbe kwa urahisi zaidi pia.
Sawa, mama upo kwenye tasnia ya Bongo Movie kwa muda mrefu sana. Unafikiri kwa nini sasa hivi design fulani inaonekana kama mimi upande wa Bongo Movie unalegea legea, watu wamehamia sana kwenye tamthilia? Kwenye tamthilia kuna jambo gani muhimu mpaka watu wameonekana kama kuihama Bongo Movie?
Mimi naweza nikasema yote ni kitu kimoja, kwa sababu wanaofanya tamthilia au tunaocheza tamthilia ni wale wale, ila kila kitu kina msimu wake. Mwanzoni kabisa wakati sanaa inaanza Tanzania kulikuwa na tamthilia kama mnakumbuka. Hata mimi nilicheza Hukumu ya Tunu, nilianzia hapo. Baadaye ndo zikaja hizi movie. Baadaye tena tumerudi kwenye tamthilia, lakini wachezaji ni wale wale. Kwa hiyo mabadiliko ni jina tu kutamka kama hii ni tamthilia, hii ni movie, na ule urefu wa tamthilia ulivyo, na movie ni kazi ya muda mfupi. Tamthilia ni kitu kizuri kwa sababu kinaajiri watu wengi na ndio maana kinaendelea kukua. Movie inaweza ikachukua watu wachache. Kwa kuwa tamthilia inaajiri watu wengi, bora tustiki kwenye tamthilia ili wengi tupate ajira. Yes.
Yes, Patrick ni mtoto wako na ameonekana kuwa nyota na alionekana na kuhusishwa na baadhi ya wanawake. Labda kuna mwanamke yoyote ambaye Patrick ameshawahi kukuletea nyumbani akasema mama huyu sasa ni mkwe wako?
Hapana, hajawahi kuniletea na hawezi, kutokana na maadili, jinsi ninavyomlea, jinsi ninavyomuelimisha, kwa sababu mimi sio mama wa mjini sana. Mimi ni mama wa kawaida sana, naweza nikasema hivyo. Na ninapokaa na watoto wangu huwa nawafundisha. Haruhusiwi yeye kuniletea mimi msichana wake, na wala sitaki kumjua, kwa sababu huyo msichana atakuwa ni mtoto wa watu. Je, wazazi wake wanafurahia hicho kinachofanyika? Nikimlea katika maadili ya kusema niletee huyu, niletee huyu, bado nitakuwa nawakosea wale mabinti, kwa sababu wazazi wao wanagharamika labda kuwasomesha au kufanya chochote. Kwa hiyo namlea katika maadili ya kuwa soma kwanza, utakapokuwa na familia na nyumba yako utaleta wanawake, utafanya unachotaka. Sasa hivi wewe bado ni mtoto kwa sababu uko nyumbani kwangu. Kwa hiyo muhimu usome. Najua hivyo vitu vipo, lakini atavifanya huko nje ya nyumbani, sio mbele ya macho yangu.
Ukitoa mama, wewe ni mwigizaji na uko kwenye tasnia hii ya Bongo Movie, lakini pia kuna tasnia ya Bongo Flava. Juzi kati kuna baadhi ya mambo yalikuwa yametokea baina ya msanii Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Ukiwa kama mama, una lipi ambalo unaweza kushauri vijana wako kwenye mji huu kwa malumbano ambayo yamekuwa yakiendelea? Tumemsikia Harmonize wakati anatoka nchini Marekani, kuna baadhi ya mambo alikuwa amezungumza wakati yuko airport na mambo yakawa mengi. Mama, toa neno lolote kwa vijana wako. Naamini Patrick naye ni mtoto wa kiume, labda baadaye atakuja kuwa msanii. Unatarajia nini kisitokee kwenye tasnia ya Bongo Flava?
Nikizungumzia kwa upande wa hao vijana wetu wawili, siwezi kuzungumza sana kwa sababu sina uzoefu sana wa hivyo vitu. Lakini pia kwa upande mwingine naweza nikasema watu wanapokuwa katika hali kama hiyo, wao ama washabiki wanadai kuwa ndo mziki unapanda, ama kama ni kwenye movie ikitokea hivyo movie ndo inapanda. Kila mtu anataka kujua kesho kitaongelewa nini, kesho kitafanyika nini, labda kwa upande huo. Lakini kwa upande wa kiubinadamu sio kitu kizuri. Vizuri watu washikamane, watu waelewane. Mwisho wa siku endapo Mungu atamwita mmoja wapo, kusiwe na sitofahamu kama huyu ameshaondoka sasa huyu tutaona itakuwaje, au huyu ndo kasababisha na nini. Huwaga vinatokea vitu kama hivyo. Vizuri watu wawe kwenye mashindano ya kimziki au ya kikazi, lakini wawe katika ufamilia zaidi kama walivyoanza, waendelee hivyo. Mimi ni mzazi, napenda watu waelewane, sipendi watu wakwazane.
Sawa mama, nataka kurudi kwa Patrick kidogo. Patrick ni mshikaji wangu. Ni moja kati ya mtu yake iko poa sana. Tunafanya nini kumshape na umaarufu alionao?
Kama nilivyosema mwanzo, mimi namlea kimaadili zaidi. Nikisema kimaadili, namuhimiza sana ibada, na yeye anapenda sana kufanya ibada, anafunga siku za kufunga, lakini akitaka kutoka, hata kama anaenda klabu, ananiomba ruhusa. Namwambia usinitoroke, sababu unaweza ukapata tatizo, mimi nikashindwa kujieleza kwa Watanzania. Umeshakuwa sio mtoto wa Hidaya Njaidi na Mr. Njaidi, umekuwa mtoto wa Watanzania. Kwa hiyo anapotoka namuhusia, uko unakokwenda usifanye 1 2 3, sababu tunaishi, tunayaona, tunayasikia yapo. Kwa hiyo na yeye anaelekea, na mimi siwezi kusema ndo ninayemlea sana, analelewa na watu ambao wako nje ya mimi, sababu anavyovifanya nje ya mimi, mimi nakuwa sivijui. Kwa hiyo naomba Watanzania tuendelee kumlea Patrick.
Masha Love ni moja kati ya mwanamke ambaye alisha kujitokeza na kuzungumza hisia zake juu ya Patrick. Mama, ulimpokeaje mkwe wako Masha Love?
Masha Love ni mwanangu, tunafanya kazi wote kama kwenye turufu, na sasa hivi tuko kwenye pini tunacheza wote. Lakini hata yeye mwenyewe aliwahi kuniuliza, Mama Patrick, nikiwa nakutania kwamba nampenda Patrick, Patrick anasemaje? Nikamwambia huwa anacheka tu, asemi kitu. Basi watu wengine hivyo wanayabeba hivyo, wanajua mimi namtaka ukweli, mimi yule mdogo wangu. Alafu ananichomekea, lakini mama ukiniruhusu nioe mimi niko tayari. Tunacheka tu, Masha huyo, tunacheka tu, yanaishia hivyo.
Masha huyo.
Yes.
Okay, lakini pia mama, watu wamekuwa wakimhusisha Patrick na mwenzake Jennifer kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanapenda kuona labda Patrick pamoja na Jennifer wanakuja kuwa mke na mume. Naamini labda mama, ya mambo utakuwa umeyasikia. Kwako wewe, mtazamo wako, watu jinsi wewe unapendelea pia ama unaona hautaki itokee hii kitu?
Siwezi kupanga chochote kwa sababu hata ndoa inapangwa tu na Mwenyezi Mungu. Ndio maana watu wanashangaa kwa nini huyu mke wake huyu, hawajui kama Mungu ndio anapitisha vyote. Lakini kwa upande wa Patrick na Jennifer, kila mmoja niliwahi kumuuliza kivyake. Wakasema sisi tukiingia kwenye mapenzi tutapotea, kwa sababu tukigombana katika mapenzi ina maana hii Patrick na Kanumba itakufa moja kwa moja. Lakini tukibaki kwenye undugu tutadumu na watu wataumia vichwa kutaka kujua ukweli uko wapi. Kwa hiyo sisi hatuna mambo hayo. Mpaka Patrick anasema mwenyewe nikiona video vizuri rafiki zake Jennifer namwambia Jennifer hapo vipi? Anasema na yeye kuna mtu akimfukuzia nikimuona naye anamwambia Jennifer usikubali, yani hivyo.
Umaarufu ni mzigo wa mwiba. Wewe umeishi nao kwa muda mrefu sana, umekuwa nao, lakini pia mwanao akiwa katika umri mdogo pia ameupata. Kuna changamoto nyingi sana ambazo Patrick anakutana nazo. Wewe kama mama, ni kitu gani ambacho kila siku tunamuhusia Patrick? Bwana Patrick, mfanye hivi, tukifanya hivi, tukienda out hivi utakuja kupotea kabisa.
Yani najikuta kama nitarudia tu maneno. Kwa sababu umaarufu, ukitaka uendelee kuwa maarufu lazima uwe na heshima. Na lazima uheshimu kila mmoja. Usibague watu, usalimiane na kila mtu, upime huyu na mimi tunaendana. Ukiona tabia zake zinazungumzwa vibaya unajiepuka naye ili ubaki kwenye status nzuri. Kwa hiyo naweza nikasema Watanzania ndio wanatujua zaidi kuliko ni sisi wenyewe.
Umaarufu wa Patrick ushakumpa changamoto gani na mwisho wa siku labda akaweza kujisikia vibaya? Yaani changamoto gani ambayo ishakumkuta Patrick wakati ni superstar hivi mpaka baadaye mwenyewe akatamani kwani nimekuwa star, akajipa star.
Anapokuwa shule anaweza akafanya kosa wakati yuko shule la kawaida tu, lakini kuna wengine kuchukulia anafanya kwa sababu ni maarufu, hiyo ikawa inamkwaza watu wakiwa wanamsema katika mtindo huo. Lakini kuna faida nyingi ambazo amepata. Matatizo ni changamoto ni ndogo, faida ni kubwa, kwa sababu anaheshimika, anafahamika na watu, na yeye anajitahidi kutunza hiyo heshima yake kutokana na watu jinsi wanavyomchukulia, kwa sababu kama nilivyosema, mlezi sio mimi, walezi wa Patrick ni watu wa nje ya mimi. Kwa hiyo na sisi kama wazazi tunajitahidi kumwambia ajichunge, ajilinde. Yaani kikubwa kwenye sanaa umheshimu kila mtu na uheshimu kazi pia. Unapoambiwa njoo saa 2 kwenye kazi, fika saa 2. Unapopewa script, soma script, ishi nayo, vaa husika, hapo ndio fanya ile kitu unatakiwa ufanye.
Mama, asante sana.
Asante na washukuru wote.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.